Jana bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na pointi tatu muhimu baada ya ushindi wa dakika za jioni kabisa pale KMC Complex dhidi ya JKT Tanzania baada ya kupata mkwaju wa penalti dakika hizo za majeruhi na Jean Charles Ahoua kuto kufanya makosa nyavuni. Lakini baada ya ushindi wa penalti, maneno mengi yameibuka huku wengine wengi wakidai kuwa penalti ile si halali. Lakini sasa tunakuletea maneno kutoka kwa mchambuzi wa soka, mchambuzi mahiri kwelikweli wa soka hapa nchini, Ramadhani Mbwaduke, akielezea kuhusiana na goli hile. Je, ni kweli penalti ama sio penalti? Ramadhani Mbwaduke huyu hapa, karibu kumsikiliza. Lakini kabla sijakupeleka kwa Ramadhani Mbwaduke, nianze kukusisitiza tu wewe mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV kuendelea kulike, kukomenti, kushare posti zetu, na kama wewe ndio kwanza unapitia chaneli yako hii pendwa, nataka nikuombe kusubscribe, lakini ukisha subscribe hakikisha pia unabonyeza na alama ya kikengele pale juu, kwani kwa kufanya hivyo unakuwa umetenda unyama kwelikweli kwa kutupa nguvu sisi ya kuendelea kuzidi kukupa vitu juu ya vitu, huku na wewe ukibaki na faida ya kupata kila habari yetu mpya tunapoitupia. Mmaka TV ndo habari ya mjini. Haya basi sasa, nikupeleke moja kwa moja ukamsikilize Ramadhani Mbwaduke akidadavua penalti hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imewafanya leo hii washerekee Krismasi na ushindi wa bao moja na pointi tatu muhimu.
Bila shaka wangali wakijiuliza juu ya kile kilichoamuliwa na mwamuzi Kefa Kayombo katika mechi iliyowakutanisha wenyeji Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya JKT Tanzania, ambapo katika mchezo huo Simba wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT na hivyo kuendelea kujichimbia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa sasa imefikisha pointi 37 huku ikifikisha pia mabao 30, ingali yenyewe imeruhusu mabao 5 tu. Kwa hiyo Simba hivi sasa baada ya mechi hiyo imetimiza pointi 37, mabao ikiwa imefunga mabao 30 na kuruhusu mabao 5. Hivyo inaendelea kuwa ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi, ndio timu yenye ukuta imara zaidi ikiwa imeruhusu mabao machache zaidi, lakini pia ndio timu iliyo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba chini ya kocha Fadlu Davids inaendelea kupata ushindi hata katika mechi ngumu. Leo hii dhidi ya JKT Tanzania ya Mwalimu Hamadi Ali, Simba ililazimika kusubiri dakika za jioni kwa mujibu wa maelezo ambayo hutolewa na mtangazaji Pasco Kabombe wa Azam kuelezea namna ambavyo katika muda wa nyongeza ambapo timu inapopata ushindi yeye huita dakika za jioni. Ndizo dakika ambazo Simba leo hii wamepata ushindi baada ya mkwaju wa penalti. Swali linabaki, ni penalti sio penalti? Ukitazama marejeo ya tukio hilo ni dhahiri kwamba ilikuwa ni penalti, penalti halali. Mwamuzi Kefa Kayombo, wasaidizi wake kina Isiaka Mwalile walikuwa sahihi kabisa katika uamuzi huu. Ni kwa sababu gani? Baadhi ya mashabiki natambua wanadhani kwamba tukio la faulo huhusisha eneo ambalo mpira upo, pengine ndo misconceptions, ndio kutoelewa vizuri, lakini kwa mujibu wa kanuni za mpira wa miguu, sheria 17 za mpira wa miguu, katika sheria namba 12 inayozungumzia juu ya fouls and misconduct, madhambi na vitendo visivyokuwa vya kiungwana uwanjani, lakini pia sheria namba 14 inayozungumzia pigo la penalti, utaona kana kwamba mwamuzi Kefa Kayombo alikuwa sahihi kutoa adhabu ile, na utaona kama ni lawama au kama ni bahati mbaya, basi iko kwa mchezaji Mudi Beka ambaye alikuwa ameingia katika dakika za 60 kwenda kuiongezea nguvu JKT Tanzania, kwenda kuhakikisha wanapata pointi. Kama si pointi moja, basi wanapata ushindi, kwa sababu Mudi Beka ni miongoni mwa wachezaji wazuri pindi timu inaposhambulia. Yeye ni kiungo wa ushambuliaji, lakini bahati mbaya kwake katika dakika za nyongeza ambazo tayari mipango kazi ya Mwalimu Hamadi ilionekana kufanikiwa kwa kuvuna pointi katika mchezo ambao walikaa zaidi chini wakizuia, tunasema low block, kuzuia kutokea chini na kuwaachia Simba wamiliki zaidi mpira, lakini wakiwanyima nafasi za kufunga, huku pia golikipa wao Yakubu Suleiman akiwa kwenye kiwango bora sana cha uchezaji leo hii, akibania mipira kadhaa kutoka kwa Leonel Ateba Mbida, kutoka kwa Jasha Ahua alikuja kuingia kipindi cha pili, kutoka kwa Elie Mpanzu Kibisawala alianza katika kikosi cha Simba na kutolewa baadaye katika kipindi cha pili. Lakini mwisho wa siku jitihada kubwa zilizofanywa na JKT Tanzania kuhakikisha inavuna pointi mbele ya Simba katika mechi ngumu, katika mechi ambayo kimbinu walicheza vizuri sana, wakaathiriwa tu na uwezo wao katika kushambulia, mwisho wa siku wakapoteza pointi zote tatu kwa tukio hili. Mudi Beka Mohamed Bakari aka ndio hiyo Mudi Beka alifanya makosa kwa kumholdi, kwa kumkamata Kapombe aliyekuwa akiingia ndani ya 18 wakiwa wote, ilhali mpira ukiwa tayari umeshadhibitiwa na mchezaji mwenzake wa JKT Tanzania. Pengine unaweza kuona kana kwamba alichukua riski pasi na sababu, kwa sababu mpira ulishadhibitiwa, kilichobaki ilikuwa ni kuosha, kuondoa katika eneo husika. Lakini kitendo alichokifanya cha kumkamata Shomari Kapombe aliyekuwa akikimbilia kwenda pengine kumfanyia shinikizo, pressing, mchezaji mwenzake ili kujaribu kunyang'anya mpira na kupata fursa ya kufunga, mwamuzi hakuwa na namna nyingine. Matukio ya namna hiyo sio tu eneo lile, hata kama Shomari Kapombe angevutwa na Mudi Beka wakati mpira ukiwa katika nusu ya pili ya uwanja, kama mwamuzi na wasaidizi wake wameshuhudia tukio hilo kwa usahihi likifanyika katika eneo la 18 la JKT Tanzania, basi mpira ungetolewa huko ulipo ukarejeshwa kwenye tukio la adhabu. Na kama ni ndani ya 18, faulo zote ambazo zinahusisha migusano ya mwili, tunasema contact fouls, na faulo zote zinazohusisha mpira kunawa, yani kuushika mpira, hizo ndani ya 18 ni pigo la moja kwa moja. Lakini kisha kuwa ndani ya 18, faulo hiyo inabadilika inakuwa penalty, na ndicho alichokifanya mwamuzi Kefa Kayombo, kwamba Mudi Beka alimshika Shomari Kapombe, na katika sheria ya fouls and misconduct na sheria namba 14 ya pigo la penalty inaeleza wazi kwamba kumhold mwenzako, kumshika, kumvuta jezi, kumkwatua, vyote hivyo ni mapigo ya faulo za moja kwa moja ambazo ndani ya 18 ni penalty za wazi. Kwa sababu hiyo mimi ni miongoni mwa wale, maoni yangu kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu, sheria namba 14 kuhusu penalty na sheria namba 12 kuhusu fouls and misconduct, mwamuzi Kefa Kayombo alikuwa sahihi. Hii ni penalty ya wazi, labda ni kwa Mudi Beka kujiuliza mara mbili mbili juu ya kile alichokifanya. Inatokea kwenye mchezo. JKT Tanzania leo hii, ukiondoa tukio hilo, walicheza vizuri sana katika kutekeleza mpango kazi wa mwalimu Hamadi, hasa katika kuzuia, na uchezaji huo mzuri ulishajihishwa na golikipa Yakubu Suleiman, ambaye hata pale ukuta wao ukiwa na nahodha Katanga, ukiwa na kina Wilson Nangu, ukiwa na kina Salum Hamisi pamoja na viungo wao, walicheza vyema pale walipozidiwa. Yakub Suleiman alijitokeza na kunusuru timu yake kwa kucheza mipira yote iliyoelekezwa langoni, ambayo hakika Simba leo hii walipiga mipira mingi, lakini mwisho wa siku yote ilichezwa na golikipa Yakub Suleiman. Ukiondoa tukio hilo la dakika 90 plus mpaka penalti inapigwa ni dakika 90 ongeza 5 kati ya dakika zilizoongezwa dakika 6 za mchezo. Jasha Ahua, tukio kama hilo kwenye mikwaju ya penalti yuko vizuri. MVP wa Ivory Coast msimu uliopita 2023-24 akatekeleza vyema kile ambacho benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Fadlu Davids humwamini katika mikwaju ya penalti. Akapiga penalti nzuri ambayo ilimshinda golikipa Yakub Suleiman aliyeshindwa hata kufuata mpira husika na kwenda wavuni kuiandikia Simba bao pekee, bao lililowapa ushindi bao 1-0, na matokeo yake kuondoka na pointi 3 muhimu na kujichimbia zaidi kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni penalti sio penalti? Ni penalti, kwa sababu ile ni faulo na mwalimu na mwamuzi Kefa Kayombo alikuwa sahihi katika kuiamua. Kwa sababu hiyo Simba sasa wangali kileleni kuelekea Krismasi, ikiwa ni zawadi kwa mashabiki wao, lakini pia wakati huo huo anatoa changamoto kwa timu zinazofuatia wakiwa watani zao wa jadi Yanga, kuona namna gani ambavyo wataendelea kuchuana vikali katika kuhakikisha wanapunguza gap tofauti ya pointi baina yao, kwa sababu ushindi wa leo wa Simba uliwafanya wafikishe pointi 37, unawaacha timu kama Yanga wakiendelea kubaki na pointi 33, Azam pia wana pointi 33. Lakini ikumbukwe Simba wamecheza mechi ya 14 leo hii, Yanga wamecheza mechi 13 na hivyo wana kiporo kimoja. Ushindi pia wa Singida Black Stars leo hii unafanya ushindani pale juu miongoni mwa top 4, nafasi 4 za juu, kuendelea kwa mkali na uhondo kwa mashabiki na wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini, hususan Ligi Kuu Tanzania Bara.